Mpenzi mtazamaji, tupo msibani kwa Grace Mapunda, mwigizaji wa filamu, na tumekutana naye Suzy Bale, naye amekuja kumsindikiza marehemu Grace. Suzy Bale, mambo wema kabisa, pole sana.
Mambo poa. Kwema. Asante sana, tushapoa msiba wa kwetu.
Taarifa za msiba umezipokea ukiwa wapi?
Nimezipokea taarifa hizi nikiwa nyumbani. Yeah.
Ulikuwa unajiandaa kwenda kushuti au
Hapana, nilikuwepo tu niko nyumbani, sijajiandaa kwenda kushoot. Nilikuwa najiandaa kwenda kutoa photocopy kwenye mambo yangu tu ya business zangu.
unamfahamu vipi mama yetu?
Grace Mapunda namfahamu kama ni mama muigizaji bora, mama mwenye tamthilia yake mjini anakuwa anatamba naye, mama ambaye alisimama kwenye clip zake za tamthilia, yuko vizuri, yuko poa sana. Hana shida na mtu, hana neno, hana neno.
Sawa, unahisi kwa kufahamika kwake na hawa watu ambao tunawaona, unahisi ana deserve kweli? Kwa sababu watu wengi naona bado hawajafika.
Unajua vitu kama hivi, kila mtu unajua kuna mwingine anakuwa tu upepo wa mtu. Kwa hiyo na imani labda watu wengine hawajajua, sijui, au labda wanajua, labda wenye kila mtu ana muda wake, labda wanajua wanataka ile siku ya mazishi wao ndo waje, lakini kwamba unaposikia tatizo kimbilia kwanza. Mbona sisi tumeacha shughuli zetu.
Sawa, tasnia ya filamu imeachwa pengo kiasi gani ambalo alikuwa nalo marehemu?
Pengo limeacha kubwa sana, kubwa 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 kubwa. Atafute mtu pale kama yupo wa kukava apatikane kweli kweli, lakini pengo kubwa kubwa. Mama akisimama kwenye filamu zake hana baya hata kidogo, yuko yani yuko vizuri.
Uhusika upi ambao unaona alikuwa na fiti zaidi?
Yupi
Uhusika upi ulikuwa unaona ana fiti zaidi?
akisimama kwenye mama, yani kwamba alikuwa hana baya. Kama mimi Suzy Bale, ukinipanga karakta yoyote ile, ukiniambia kaa hapa, basi mimi na ile karakta naicheza kama ulivyoniambia nikae. Ni akiwa kama kiongozi kaniambia umeneja, piga hii, basi mimi nakuwa sifanyi ajizi wala siharibu. Mama yani alikuwa hana baya, karakta yote ukimweka anaenda sawa na karakta yake.
Ni yapi ambayo Suzy Bale unatakiwa kuyaishi yale ambayo alikuwa akiyafanya marehemu?
Marehemu alikuwa ni mtu ambaye mwenye upendo. Marehemu ni mtu ambaye alikuwepo hana shida na mtu. Marehemu ni mtu ambaye alikuwepo ni mtu ambaye yeye anaangalia ya kwake, si ya mwenzake. Kwa hiyo vitu kama hivyo natakiwa mtu tuviige upande wa pili, kwa sababu kuna watu wengine wanaishi kimabifu, kuna watu wengine pia wanaishi kwa chuki. Sasa chuki inakuwa haipendezi, na pia kuna watu pia hata kuna watu wengine unajua hawajui nini maana ya msiba, hawajui kabisa.
Marehemu ameacha mwezi mmoja tu kuweza kufunga mwaka. Wewe kama Suzy Bale, tukiwa tunaelekea kufunga mwaka 2024, umejiandaa vipi?
Mimi nimejiandaa kumuomba Mwenyezi Mungu anijalie kila ninapolala, ninapoamka namuomba Mwenyezi Mungu nifikie huo mwaka na mwaka mwingine na mwingine na mwingine tena.
Labda kuna kitu gani ambacho wale watu ambao wanakufuatilia wewe kama Suzy Bale unatakiwa kuwaambia kuhusiana na kifo?
Nawaambia jamani, tupendane. Maisha kama haya tunayaona, ndugu zetu, mama zetu wanatutoka kwa wakati, tena kwa mfululizo, ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa sisi tupendane. Chuki si hasama wala si dawa. Kama kuna mtu amekukosea, mtafute mkubwa. 1 2 3, inakuwaje? Suluhu itapatikana, lakini sio mabifu ambayo hana kichwa wala miguu. Hivi mimi leo nakuchukia wewe. Kwa kuna binadamu mwingine jamani, tutashindwa kusaidiana. Utadondoka hapo, mimi ndo nimekaa hapa. Nani mimi nawezaje kuokota? Kuna kuta chuki zingine hata ukisema uulize chanzo, yani I make sense. Yani hakuna kichwa wala miguu.
Unahisi kwa nini wasanii wengi wanakuwa hawaelewani na wasanii wenzao?
Mimi nahisi unajua kuna wasanii wengine ni kitu ambacho kwamba labda mtu akiwa anasifiwa sana kwamba anaweza yule pale bwana, kusema kweli ile karakta anaiweza. Kwa hiyo yule mwingine anaona kama mimi si ndo siwezi, kumbe hapana, kila mtu na kipaji chake. Wewe unaweza, lakini pia kuna kuzidiana, kuna nyota. Kwa hiyo mwenye bahati jamani, kama mtu anatokea kupewa sifa zake, mwacheni apewe, na wewe pambana upewe, sio kuchukiana pasipokuwa na sababu. Si vema wala haipendezi.
Hivyo. Lakini hapa tuko wasanii wachache, wasanii wengine hatuwaoni kama Bongo Movie. Kusema kweli swala la kusikitisha sana. Ila tungekuwa tunaomba jamani, tatizo hili la msiba jamani sio harusi. Umeona mimi nimetoka nilivyoambiwa msiba tu. Sikutaka kujua nguo hii nimevaa ndani nje nje ndani. Lakini kuna watu wengine wanasubiria muda anyoshe pasi, aende saluni kama anaenda harusini. Mimi nashangaa.
Anaenda msibani.
Na kati mtu anakuja msiba. Sasa sijui ukipaka makeup unakuja kumlingishia nani? Au ukija unakuja kwenye jamani. Ndio sana sana watu watakuwa wanakushangaa. Watu watajiona umependeza, lakini kuna watu wanakuwa wanabonyezana. Unajua kuna ile nini? Mminyano ule. Hadi msibani. Sasa hizo kiki mpaka msibani. Unamkuta mtu kaja msibani, mama, mama uko hapa. Nini? Umekuja msibani? Sasa umekuja kuzika, umekuja kuani, umekuja kupiga picha. Kama uwezi usije. Kuna watu wengine sisi tuna hasira, tukaona tamani hata mvamie mtu mkate mabao. Kama mimi na hasira mbaya sana.
Chukizo na kitendo.
Nachukiza, nachukiza sasa ndo nini? Ndio tukuone. Kuna mtu ana simu kubwa. Kama udali subiri msiba kwenu. Jisnap. Babako kafa pale, chukua simu fanya. Tuone. Asubutu wewe, niambie kila yako ikwambie. Subutu. Wewe msiba zamani siku tatu. Mtu wali. Kwanza tulikuwa tunafungaga vikamba. Mimi kipindi hiko niko darasa 6, nimefuata mama yangu mzazi, ndio kweli nikajua kweli msiba. Kwanza ulali kitandani unalala chini. Lakini sasa hivi mtu kafiwa na mama yake mzazi, unamkuta tu siku ya kwanza, siku ya tatu yuko beach. Anatoka nje, anaongea na mashoga zake. Msiba zamani mtu atoki nje. Yuko tia maji tia maji. Inakuwaje mama yangu, itakuwaje? Lakini sasa hivi mtu anachukulia poa, kesho kutwa unamkuta yuko bichi. Lakini pale siku ya kwanza unamkuta ana maneno, anaongea, mie nimezalilika, nimeumbuka mie, yalla toba, maneno yote anamaliza yeye mama. Baada dakika 10 tu unaitwa nje, kashatoka mama, anajisnap. Niko na mashoga zangu amekuja kuniani nini? Sisi tunapenda sana kuedict maisha. Amini kwamba lakini maisha haya moon fail, moon fail.
Suzi, unahisi kwa nini wasanii wanapenda sana kujisnap kwenye msiba, lakini nakuona wewe kama hauna hujatembea na simu hapo,
Sio hata shida zangu. Kikoba changu nimekiweka chini kama mganga, kilemba changu, nywele zangu kama unavyoziona, nilikuwa na wigi na sikulibeba, nimeliacha. Najua huu ni msiba. Sasa kuna mtu mama ana wigi huyo mtu. Mama wigi kalileta liko hapa huyo mtu.
kumbe anakuja msibani.
Unaambiwa watu wamechelewa kwa kujipiga makeup. Watachelewa kuingia, mtawaona simple nye, au mnaondoka mapema. Basi si mlotoa kutoka unaona uso wetu uvosawajika na masononeko ya msiba. Maana msiba umetushika. Simuona mimi nguo yangu. Simuona. Dada yangu nikunyoshe, nikamwambia sio kweli. Siendi kwenye harusi, mimi naenda msibani dada. Kwanza siamini ni kweli. Dada yangu akaniambia, Suzi kumbe una akili. Nikamwambia wewe Nuru Mitumba niache. Sitaki Mrs. Maganga. Nitampigia Dija, nitampigia Mrs. Mogera sasa hivi kama hutaki niondoke mimi. Hata na kijola kichafu. Basi hapa uchukua. Kama naenda msibani naambia nyoshe nguo nachelewa. Lakini kuna watu mama wanawashajikoke sasa hivi mama. Wanasubiri hadi foleni ya makeup. Makeup nzuri iko wapi? Waje tena sasa wao wanapendaga ile wakija watukute kama hivi na sisi uso wetu umesawajika, tunawatizama wao tena wanavyoingia. Nani ana mimi na muda wa kumtizama mtu muda huo? Na mawazo yangu mimi ya mama yangu. Hata inoge. Au unakuta hata kwenye msiba unakuta mtu mama paka wakumbatiane.
Pole sana.
Nini?
Msibani.
Jamani.
Msibani wamepeana kisi.
Hadi msibani watu wapo. Jamani, ndugu mtangazaji si upo? Subiri uone show. Ukiona mambo naomba niite kwa wewe, niite kwa wakati.
Wanapendana sana.
Hata wanogi. Wenyewe sio wanaona sifa, hata wasifiwi.
Wewe Suzi umekaa peke yako hapa na wadada?
Niko na Sakina Ulioka na udugu wake.
Sawa, Suzi Bale, neno lako moja kwa sababu umekuja msibani kwa mama yetu Grace Mapunda ambaye umesema alikuwa na upendo. Neno lako moja tu kwa wale wote ambao wanakufahamu.
Mimi jamani, neno langu moja kwa watoto wananifahamu, mmenielewa kwamba jamani tupendane, tusichukiane. Mmeona jamani mama yetu, tumepigiwa simu tu ametutoka. Tumepigiwa simu tu ametoka. Kwa hiyo jamani, tupendane, tupendane, tupendane. Tuacheni uhasama.
Tuacheni maneno maneno, tuacheni mdogo, yani kudoboana doboana ya nini? Lakini unakuta mtu kazi hanayo, anasha shughuli zake, anapenda kumdoboa doboa mtu, kutaka kujua habari zake. Wewe nini mja? Na pia ningependa kutoa angalizo kwa wasanii. Wasanii wengi wanapenda sana, kusema kweli mpenzi wangu, sisi ndio wasanii wa chini tunajitoa sana, ila wasanii wakubwa sisi kutukimbiliaga inakuwa ni vigumu sana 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 sana, ila sisi tunajitoa.
Pole sana.
Huu ni moyo, ni maana huu ni moyo wa mtu. Kwani ukija kwangu mimi ndo nini? Lakini mimi siwezi kwenda kule, labda wapi Suzi Bale bado sio level zangu. Nini wewe? Pua yako imenamia wapi? Imenamia chini. Hata uwe kwenye gorofa la nchi ngapi? Calm down. Wewe sleep makaburini. Bas.
Ni maneno ya Suzi Bale akiwa msibani hapa kwa mama yetu mpendwa marehemu Grace Mapunda. Amezungumza kwa hisia kubwa sana. Yes, ni Suzi Bale. Yes.